Jamani sikizeni, mimi sijawahi kuwa Yanga over my dead body. Na hamna shabiki wa Yanga najua mimi ni Yanga. Mimi Simba bwana. Kwani kuja kwenye supu ni kosa?
Hapana.
Eh?
Soko.
Ah, niondoke?
Hapana, hapana, hapana,
Eh?
Umekuja kunywa supu?
hapana.
Ah.
Unaondokaje bila kunywa supu?
Hii supu ya wote.
Waniambie kama si supu ni ya wanayanga, mimi niondoke zangu.
Hapana.
Eh?
Hapana. Supu ya hii supu ni
Kwani supu ya leo
Eh?
kwa
Kwa hiyo
kwa ajili ya kufunga?
ajili ya Simba.
So kama supu ni ya wote, fresh, tutakunywa supu, tutafurahi.
supu kwa ajili ya nini? Ya kuifunga Simba?
Maisha ni magumu, hamna nafasi ya kuweka maumivu.
Sahihi kabisa.
Mpira tumepigwa jana, leo tunaanza maisha mengine.
Kweli.
Sasa maisha ya jana tuende nao leo vipi?
Na tumekubali.
Poleni lakini poleni.
Tunaumia.
Poleni.
Ukiangalia Ateba, mimi jana niliwaambia Ateba atamaliza dakika 90. Kashindwa.
Afu na kuhusu Kibu, mbona jana alikuwa anajiangusha sana?
Unajua Kibu ndo ameleta mgogoro huu wote wa marefa kuonekana marefa hajatenda haki kwa sababu before Kibu alikuwa anajirusha sana. Kwenye dabi kama ile inabidi mchezaji uwe serious. Ukiwa unajirusha vile, sometime refa anashindwa kuamua maamuzi sahihi. Foul ya kwanza umejirusha, foul ya pili umejirusha, foul ya tatu umekitwa, refa anajua umejirusha tena. Kwa hiyo ilipaswa wachezaji wawe serious kidogo, ile ni dabi. Mika Yoko kiukweli amejitahidi sana kubalance na mambo yameenda vizuri. Amechezesha kihaki sana. Anayemlaumu Kayoko ni mapenzi yake binafsi na ni maoni yake, lakini mimi kwangu Kayoko katenda haki. Unajua dabi kufunika penalty inabidi uwe na uhakika wa 100% kwamba ile ni penalty kweli, lakini hizi penalty za mashaka unaleta mgogoro mkubwa. Mimi Kayoko alivyokuwa anapeta vile fresh.
Ndio Kibu alikuwa anataka.
Kibu alikuwa anataka penalty.
Alikuwa anataka penalti, yani kwa hali na uvumba. Ndio maana alikuwa anajiangusha.
Foul ya kwanza akajirusha, ya pili, ya tatu, ya nne fresh. Kajiangusha sana. Kwa hiyo Kayoko ametenda haki na quality imeamua. Mwanangu jana tumelazimishwa. Kilichotukuta jana ni sasa unamchukua manzi unampeleka geto afu anasema staki.
Sawa, kuna mwalimu.
Usha kutokea na hiyo hali. Yaani unampeleka mchumba geto afu anakuambia staki. Sasa inaanza kupigwa, unatoa utoi. No, jana tumefanya pressing kubwa.
Ila tumecheza mpira.
Simba amecheza mpira mzuri sana. Mpira mzuri sana, lakini quality imeamua, quality imeamua. Hizi sifa za kuwasifia wachezaji ndo zinasababisha always tunapata matokeo mabaya. Yaani mchezaji kazi yake ni kucheza mpira, matokeo ndo yamsifie, lakini kabla ya mechi Spider-Man, si Musa Pinpin Kamara. Mpira unaenda nje, anataka kuonesha Spider-Man. Mpira unaenda nje, Mrs Spider hapitwi na kitu. Anadaka kwa, anamletea ndani. Unamletea ndani, pembeni kuna Max jamani. Wewe uko serious kweli? Pembeni yako kuna Max.
Kuna Dube.
Kuna Dube wanakusubiria wewe ufanye kosa. Kuna Mzize pale. Alafu haitoshi kuna Kijili. Kijili yuko pale anakusubiria. Wewe Musa Pinpin Kamara ufanye makosa.
Ile Simba ambayo alicheza na Yanga Afrika katika mechi ya FA na mechi ya jana kuna tofauti gani hapo?
Simba imeanza kuungana, tumepata kikosi. Simba inacheza vizuri jamani. Tumecheza.
Kweli kweli
Kuna msilimishwaji hapa.
Simba tumecheza bana.
Mchome, mchome, mchome.
Meja nashukuru. Bana nimefurahi sana.
Oya, oya, oya. Oya. Kaanza Meja anafuata Kisugu. Meja amekuwa mwanachama rasmi wa klabu ya Yanga, kadi yake ni hapa.
Kwa sababu ya matokeo ya jana.
Yani sio kwa mwanachama kwa sababu matokeo ya jana. Muda mrefu mimi ni mwanachama, leo ndio nimekabidhiwa kadi rasmi. Yani muda mrefu.
Sasa Mchome, yani wewe Mchome, issue moja, jambo la kwanza.
Au umefuata supu mwanangu?
Supu mimi kama kawaida yangu kwenye supu, jambo mkate unaanguka dogo te mkate.
Usijali, usijali, usijali.
Siwezi kukosa hii supu jamani. Mkate huu hapa. Mkate safi kabisa kwa niaba ya supu. Supu si ya kufungwa. Na sisi tunahusika. Supu inahusika. Unajua hii supu
Mchome, watu wanauliza unashangilia nini wakati timu imefungwa?
Sasa njia pekee ya kupoza maumivu si ndo supu hii? Tumefungwa ndio, lakini tumefungwa na ujuaji wa magolikipa wakina Musa Pinpin Kamara, Spider-Man. Bila ujuaji wao ile mechi ilikuwa bila bila. Alafu tumefungwa na Kijili. Yaani unajua makocha wanazingua.
Sasa mbona uumii? Mchome, mbona uumii?
Kwani Kijili tumemsajili kutoka wapi?
KMC.
Si Kijili. Ndio hivyo Kijili katufunga bahati mbaya hivyo. Kwa hiyo mimi supu leo kwa kweli siwezi kuiacha. Liwalo na liwe.
Twende kwanza, anakuchelewesha
Sijawahi kuacha supu, niko serious. Supu ya bure.
Inakusubiri, twende mwanangu.
Hii supu wana Simba inatuhusu kwa sababu gani?
Hii supu ni ya sisi kufungwa. Bila sisi kufungwa hii supu isinge kuwepo. Kwa mimi nimewakilisha wana Simba kuja kupata supu. Na kama mtahitaji niwaletee, nitawaomba niwafungashie. Supu fresh. Musa Pilipili kama ala Mungu akuweke sana. Hata dabi ijayo wewe ufanye kama hayo tu, tunywe supu sisi. Hamna njia nyingine. Kwa sababu ukiangalia ule mpira umepigwa umeenda nje far away kabisa. Musa Pilipili kama anarudisha ndani afu tunaanza kulia na Kayoko. Unaanza kulia na Kayoko wa nini? Kayoko sikachezesha tu fresh jana. Yaani unashindwa kushinda uwanjani dakika 90 unalia na penalty. Ile goli la Kibu si offside ya wazi ile. Kwa hiyo tuwatakaje? Lawama nyingi kweli, malalamiko kibao. Dabi ya 4 tunapigwa. Tuboreshe kikosi, tulete ushindani kwenye ligi. Otherwise ya 5 tena. Haina shida.
Kwa ina maana unakubaliana na matokeo ambayo Simba mliyapata?
Kufungwa goli moja tumepambana sana. Kufungwa goli moja tumepambana. Yanga ana timu. Wamekaa kwa muda mrefu, wamejitafuta, wamejipata, wana timu iliyo bora. Ukiangalia jana tumecheza sana kwa mihemko kuliko mbinu. Tumetengeneza nafasi, aliyeahidi ataifunga Yanga yeye na kipa anampa Diarra. Tumpongeze Diarra kwa uimara wake. Lakini kuna clear chances zimepatikana, tumeshindwa kuzitumia.
Wewe
Olo ni olo, tumepasuka mara ya 4 fresh. Maisha tu haya.
ila Mchomi tumeenda kwa Pididi.
Alisema akishinda.
Wewe uogopi?
Dabi ishatoka kwa waganga. Dabi sasa hivi ni kwenye usajili bro. Kama unafanya usajili mbovu, tutafungwa hata mara 100. Hata mara 100 unafungwa kwa sababu dabi ni quality. Marefu wameimprove sasa hivi. Masuala ya kubalance balance hamna. Ukianguka ukijiangusha wanakuambia inuka. Inuka. Ukifunga goli la offside anakuambia offside. Kwa hiyo dabi ishabadilika, dabi sasa hivi dakika 90 quality pale, na kama tutajirekebisha kwa hichi tunachokutana nacho, basi timu itafungwa hadi siku ya mwisho.
Yanga walikuwa bora wapi katika mechi ya jana?
Yanga walikuwa bora kila kitu, mbinu za mwalimu, wamefanya pressing nzuri, wamezuia vizuri. Unajua kumzuia Ateba asifunge sio kazi rahisi, ni forward mzuri. Umeelewa? Tunaona licha ya ubora wa mabeki wa Yanga lakini katengeneza nafasi. Au unasemaje mwanangu Meja?
Sasa kwa nini usihamie Yanga?
Siwezi.
Kwa nini?
Over my dead body.
Sasa angalia rangi ambayo umeivaa.
Hii jezi nilinunua jana, jezi yangu ilichanwa bro.
Sikiliza sasa, umesikia nani?
Unaweza kuambia nini Mchome baada ya matokeo ya hapo jana?
Kwanza Mchome, nataka nimwambie jambo moja. Ile issue yako ya jana, wale watu tushabaini wako watano ambao wamechana ile jezi. Ile jezi ni pesa zako umetoa mwenyewe umeenda kununua. Wale wachana mmoja kesho tunaenda kumchukua pale station. Station. Sikiliza, mimi ndo waziri mkuu wa mashabiki. Mtu akifanya upuuzi lazima awajibishwe. Tushachukua Arabi, tunaenda pale station kumchukua mmoja, alafu tunampeleka Buguruni. Hatumpeleki Central Police kwa sababu si karibu pale. Tutachukua pale tunampeleka Buguruni. Hilo ni zaidi ya shambulio la mwili.
Yaani sikilizeni jamani. Mimi nilifanywa leo tukio la kuchaniwa jezi, wale ni familia. Unajua wana Simba wana hasira sana kwa sababu ukiangalia uwanjani unabondwa, ukirudi nje unapasuka, ukiingia kwenye akaunti ya Mchome ya moto. Alafu bahati mbaya ukutana na Mchome afu nakuja na confidence. Jana kiukweli walikuwa ni watu wengi sana. Nilikuwa naonea huruma kwa sababu nilikuwa najua kinaenda kutokea nini. Kwa ikabidi mimi niwe mpole. Jamani, jezi mnataka kuchana, achaneni. Kwa kweli mwalimu, mimi naomba muwasamehe.
Basi kama wanasamehe, mimi nitakununulia jezi mpya.
Mimi naomba nitashukuru sana. Jamani, nimepata ofa ya jezi nyingine.
Sema asante mwalimu.
Asante mwalimu. Jezi ya Simba bwana.
Jezi ya Yanga mwalimu. Kabisa unamnunulia jezi ya timu gani?
Mimi nakununulia jezi ambao wamechana, si ndio? Ile ambayo wamechana uivae kwa sababu ndo timu yako.
Kabisa. Yani mimi niwaambie tu mashabiki, jamani, kuchana jezi ya Mchome sio solution.
Hauna timu nyingine zaidi ya ile.
Solution ni kusajili wachezaji wazuri. Mimi mkitaka peji yangu iwe na like moja, comment mbili. Simba imbabue Yanga goli 5. Simba imbabue Yanga goli 3 bila. Sasa mimi naposti nini? Lakini ukiingia uwanjani mbu, ukiingia uwanjani unapasuka. Tajikaza. Tajikaza lakini nitashindwa kuvumilia. Nimejaribu mchana kuwatetea nikawa hadi mnafiki. Nimejitahidi hadi mchana kuwa mnafiki kusema leo tunashinda, lakini ndani naamini hawa wachezaji wanavyopenda kiki hawa tutatoboa kweli.
Kinachoenda kutokea.
Shida kubwa inayotutafuna ni msemaji anawapaisha sana wachezaji.